Ondoe kabisa hayo majanga yanalolikabili taifa letu, hasa hasa janga la ushoga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mniruhusu nikomee hapa, maana nina mkutano mwingine huko Geita. Nawatakia sherehe njema na mahafali mema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki ATMA. Wahitimu, mnanisikiliza? Hiyo zawadi nitakayowapa, msiende kununulia bangi, mnunulie vifaa vya shule.
Mambo vipi mtazamaji wa News Update Media, naitwa Rashid Mlawa. Leo nipo mitahani na ni kamera ya News Update Media imemkamata binti mmoja ambaye anapenda sana kuigiza kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Anapenda zile nyendo zake, amefurahishwa pia hata na mavazi yake, the way Mheshimiwa Rais anavyovaa, na nimepata naye muda hapa wa kutaka kuzungumza naye kujua nini hasa kilichomfanya ama kumsukuma kuweza kumuiga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ama hakika huu ndio uongozi mzuri, uongozi unaofaa kama inavyosema kwamba uongozi ni kioo. Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kioo hata kwa watoto wengine wanatamani kuwa kama yeye, wanatamani kwenda kwenye mwenendo ambao yeye Rais wa Jamhuri ya Muungano anaufanya ama anauongoza katika serikali yake hii ya awamu ya sita, na nipo naye hapa, utaenda kumfahamu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Pengine mtazamaji wa News Update Media angependa kukufahamu na kukujua.
Susan Gati.
Susan Gati. Upo darasa la ngapi Susan?
La sita.
Upo la sita.
Ndio.
Nimekuona na ama hakika kweli umetokelezea kama rais. Mtazamaji wa News Update Media, hao unaowaona nyuma, huyu ndiye bodyguard mkuu wa Mheshimiwa Rais na huyu ni kama sehemu ya afisa usalama sasa wa Mheshimiwa Rais. Hawa ni walinzi wa anayemuiga Mama Samia Suluhu Hassan. Na labda kwa nini umeona umfuate Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa nini wakati kuna viongozi wengi Tanzania hapa? Tuna viongozi kama Tulia Ackson, Daktari Tulia Ackson ambaye yeye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano. Tunaye waziri wa afya mama yetu Ummy Mwalimu. Kwa nini wao umeamua kuchukua hii haiba ya Daktari Samia Suluhu Hassan?
Nimeona inafaa kwa sababu katika uongozi wa marais yeye pekee ni rais wa kike wa huu mwaka. Wengine wote walikuwa ni wa kiume. Nimependezwa tu na ujasiri wake kuweza kusimama kama rais japokuwa alikuwa ni mwenyewe wa kike.
Okay. Na pengine unamfuatilia Mheshimiwa Rais? Maana nimeona ukitoa speech kama Mheshimiwa Rais mwenyewe, kwa mtu ambaye haangalii ile video, anasikiliza tu, atasema yes, huyu ni Madam President. Pengine unamfuatilia kwenye hizi speech zake?
Napenda kumfuatilia kwenye mikutano hii mikubwa international na ya ndani, akiwa anafanya vikao vyake na akiwa anatoa speech labda kwa wananchi.
Kipi hasa unakipenda kutoka kwake Mheshimiwa Rais?
Kujiamini ndio ninachokipenda.
Na ninakiona kwako una haiba hiyo ya kujiamini.
Ndio.
Okay, wewe uko darasa la sita. Pengine ndoto zako ni kutaka kuwa nani kufuatia hiki ambacho umekiona kwa Mheshimiwa Rais na kukiiga?
Kuwa kiongozi mwenye kutoa haki pande zote pasipo upendeleo.
Mwanzo uliniambia kwamba unataka kuwa dokta wa mifupa, sasa hii tena umebadilika, unataka kuwa kiongozi.
Ndio, Kuwa yani daktari lakini pia kiongozi, mwenye haki.
Daktari Kiongozi.
Ndio.
Okay.
Mwenye haki.
Maana mwanzoni uliniambia kabisa unataka kuwa daktari. Na hawa bodyguard umewatoa wapi? Naona wako serious kinoma. Wako serious kweli kweli. Umewatoa wapi hawa?
Hawa ni classmates wenzangu.
Oh, mpo wote darasa la sita.
Ndio.
Aha. Kwenye mafunzo yao hawa hawazungumzi wala hawacheki. Nimeona kwenye kile ambacho mmekuwasilisha kulikuwa na mwakilishi wa waziri kama sikosei.
Ndio.
Naye pia ni classmate wako.
Yes.
Nimeona pia ile speech yako, ule mkeka ulivyoutoa ulikuwa unagusa kuhusiana na swala zima la mmong'onyoko wa maadili kwa vijana. Pengine mmeona kitu gani mpaka mmeamua kuja na ile mada?
Ile mada inatoa elimu. Tumeamua kufanya hivyo kwa sababu wengine labda hawafuatilii vyombo vya habari, lakini wakisikia hapa umeongea hivyo wataiweka akilini na watakuwa wameelimika.
Wewe kama kijana pengine na hata classmate wako, kuhusiana na ile mada ambayo mmekuja nayo, ni risala ya Mheshimiwa Rais, naiita hivyo ingawaje si Mheshimiwa rasmi, sio Mheshimiwa Rais mwenyewe, nikiita hivyo risala ya Mheshimiwa Rais, wewe kama kijana ambaye hupo katika target ya wale vijana ambao ulienda kuwafikishia ule ujumbe kwamba mmong'onyoko huu wa maadili, wenzetu nyinyi mnaondoka sasa shuleni, msiende kuwa hivi, mkawe hivi. Wewe kama kijana unajilinda vipi kuhusiana na kile ambacho ulikuwasilisha juu ya mmong'onyoko wa maadili?
Kwa kuwa na nidhamu, yani self discipline, maana usipokuwa nayo ndio hivyo.
Na sasa hivi tunaona teknolojia ni kubwa sana, tofauti na hiyo self discipline ambayo umeizungumzia. Teknolojia ya mawasiliano na habari yamekuwa kwa ukubwa sana miaka ya hivi karibuni, tunazungumzia TEHAMA. Pengine labda tunaona baadhi ya vijana wakishika smartphone za wazazi wao, walezi wao na hata vishikwambi hivi. Unazungumziaje hili swala nalo? Pengine kwa namna moja tumeona wajuzi wa masuala ya mambo wamesema kwamba yanaharibu, yanamong'onyoa maadili kwa vijana. Unazungumziaje kwa vijana kuweza kujiepusha nayo hayo?
Ni utandawazi ndio umetawala kwa hiki kipindi, na ndio maana siku hizi unakuta mtoto mdogo hata wa darasa la pili anamiliki kishikwambi. Kwa hiyo ili kujiepusha ni vile tu unaangalia mambo yanayostahili na kwa umri ulionao.
Okay. Sawa, mimi nafurahi sana kuzungumza na wewe. Pengine hii ni ndoto njema ama wanaita nyota njema huonekana asubuhi, maana kila mtu amekuvutia, amevutiwa na wewe, the way ulivyovaa, the way ulivyoonekana kama Mheshimiwa Rais, unakuja kwa mbwembo pale, magari, walinzi, tumewaona viongozi wa ulinzi na usalama. Ama kweli mmefikisha ujumbe mzuri sana ukiwa umebeba taswira ya kiongozi mkubwa wa nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwapongeze sana.
Asante sana.
Hongereni sana, na kama mtaenda katika msingi huo, na imani mnawafundisha vijana wengi sana kuhusiana na pengine hii swala zima la mmong'onyoko wa maadili. Una kipi cha kuwaambia labda wanaokutazama, watazamaji wa News Update Media kwa sasa?
Na
Yeah, feel free, sema kile ambacho unatamani kuwaambia wanaokutazama hivi sasa. Wapo wengi wanaokutazama hivi sasa, huenda hata mheshimiwa mwenyewe, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni role model wako, sio?
Yes.
Unapenda the way anavyoongoza, the way anavyotoa speech zake, ni kioo chako, si ndivyo?
Ndio.
Kwa hiyo hata yeye huenda anakutazama hivi sasa. Una kipi cha kuwaambia wale wote wanaokutazama hivi sasa?
Mi nawashauri tu wasiwe sehemu ya mmomonyoko wa maadili, kwa maana inaweza kusababishia nchi hasara kubwa, kama vile nchi inaweza ikashuka kiuchumi kwa sababu ya vitendo hivyo.
Vitendo kama vipi labda?
Ushoga na usagaji.
Okay. Basi sawa, nimeona pia speech yako ikiwa imegusia hayo mambo, ni yote masuala ya mmong'onyoko wa maadili, si ndio?
Yeah.
Mimi nikushukuru sana, nafurahi kwa muda wako, nimefurahi kuzungumza na wewe. Nimeiona picha ya pengine Mheshimiwa Rais ajaye. Uache sasa kumwiga yule Mheshimiwa Rais wa sasa hivi, Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan. Pengine miaka ijayo tunaweza tukazungumza nani Susan ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio? Hongera sana. Una miaka mingapi?
Nashukuru. 12 mwaka huu.
Mwaka huu ni 12, mwakani unafikisha 13. Safi sana. Hongera bwana. Mungu akubariki na Mungu akujalie juu ya kipaji ambacho ulichonacho. Nimeona self discipline kwako, nimeona kule kujiamini na ndio sifa za uongozi kama ulivyoniambia, sio bwana?
Eh.
Asante sana. Hawa jamaa ningependa kuwahoji, sema naona wako serious mpaka nawaogopa sasa. Mtazamaji wa News Update Media, nilikuwa na Susan. Yeye ni mwanafunzi wa darasa la sita akiwa na umri wa miaka 12. Anamtazama Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama kioo chake, kama mwangaza wake, kama role model wake katika uongozi, na anapenda kuwa daktari wa mifupa, lakini daktari kiongozi, akimaanisha kwamba afanye haki katika kazi yake hiyo, iwapo Mungu atamjalia na kumuongoza mpaka kufikia kuitimiza ndoto yake hiyo. Mimi nisiwe mwingi wa mazungumzo, ni kuache sasa uweze kuiangalia ile hotuba yake yeye Susan, nikimuita Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kama alivyovaa, kama alivyomvaa na kumchora, kumuonesha katika halaiki ya watu, uweze kumwangalia sasa.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni kikosi cha watu wa Ngadi cha maaskari 17 nami nikiwemo.
We.
Wait up! Kupa! Gusa! Gupa! Gusa! Tutatee kwa Mungu wa taifa.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Gusa! Gupa! Gusa! Wait up!
Mungu twaomba uilinde Jumuiya ya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Uzalendo pia mshikamano viwe msingi wa umoja wetu, na tulinde uhuru na amani, mila zetu na desturi zetu, viwandani na hata mashambani. Tufanye kazi sote kwa amani, tujitoe kwa hali na amali, tuijenge jumuiya bora.
Wote mguu bra. Gusa! Gupa! Gusa! Shota tuka! Nyuma tuka! Shota tuka! Yapo!
Napenda nchi yangu, nitaitumikia kwa uadilifu, sitakubali itumiwe. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tumpige makofi, makofi mengi mengi kamanda, tumpige makofi, tumpige makofi. We. Wa, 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 wa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwakilishi wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, dada yangu Catherine Nuru, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge mlioko hapa, ndugu wananchi mliopo hapa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi sio mzungumzaji mkuu katika hafla hii, lakini napenda kukuhakikishia kwamba sisi wananchi wa mkoa wa Mwanza tutaendelea kukuunga mkono kwa kile utakachokifanya. Mahafali oye! Karibu, lakini pia unakaribishwa sana mkoa wa Mwanza. Sasa nichukue nafasi kumkaribisha mwakilishi wa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ndugu yangu Catherine Nuru, ili aweze kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Karibu sana waziri. Mahafali oye! Asanteni sana.
Mahafali oye! Jamani, mbona mmepoa? Mahafali oye! Sherehe safi. Ndugu mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, ndugu yangu Amos Makalla, waheshimiwa wabunge, ndugu wakuu wa wilaya mlioko hapa, natambua uwepo wa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na vyombo vya habari. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi wa mahafali haya ya darasa la saba ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Baada ya hayo, kwa heshima na taadhima na kukaribisha wewe mgeni wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili uweze kuzungumza na wananchi wako. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mahafali oye! Sherehe safi. Na mimi je, mwakilishi wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, dada yangu Catherine Nuru, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, Baba Paroko Parokia ya Nyakato, mwalimu mkuu wa shule hii na ndugu wananchi wote mliopo hapa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nipo hapa kwa ajili ya swala moja tu, nalo ni kuwapongeza wahitimu wa darasa la saba kutoka shule hii ya awali na msingi Atman. Nimeambiwa kuwa shule hii ni ya kanisa na inamilikiwa na Kanisa Katoliki chini ya wamisionari wa Afrika. Niwaambie wazazi mliopo hapa kuwa uamuzi mliofanya ni wa kuleta watoto wenu kwenye shule hii ni uamuzi sahihi sana. Kwanza, mtoto atajengwa kwa maadili yaliyo mema na atapewa elimu bora kulingana na ushindani uliopo katika nchi zetu za Afrika Mashariki. Pili, mtoto atajengwa kwa maadili yaliyo mema na yampendezayo Mwenyezi Mungu. Kwa hili nawapongeza wazazi wenzangu, hongereni sana.
Ninyi wenyewe mmeona watoto wadogo wanavyoongea lugha ya Kiingereza, Kichina na Kifaransa hapa, lugha ambazo wanazungumza bila wasiwasi wowote. Kwa maana hiyo, wazazi mnaonisikiliza hapa na wale mnaonifuatilia kupitia runinga na vyombo vingine vya habari, kwa maana ya taifa zima, ni washauri tena, uwekezaji namba moja katika maisha ya mtoto ni kumpa mtoto elimu iliyo bora na sio bora elimu. Nawapongeza sana uongozi wa shule hii ukiongozwa na Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza na Baba Paroko parokia hii ya Nyakato, kwa kuwa yeye ndiye msimamizi wa shule hii. Lakini pia nichukue nafasi hii tena kuwapongeza wafanyakazi wote wa shule hii wakiongozwa na mwalimu mkuu wa shule hii. Hongereni sana, maana kumwandaa mtoto kufikia hatua hii sio kazi rahisi kama ambavyo ungeweza kufikiria wewe. Wafanyakazi hawa wanafanya kazi ngumu ya kujituma zaidi, ndiyo maana mnaona matunda ya kazi yao yalivyo mazuri. Baada ya kusema hayo, naomba niseme kidogo kwa wahitimu ambao leo wanahitimisha safari yao ya elimu ya msingi, lakini safari bado ipo ndefu zaidi. Na wasihi vijana wangu, nendeni mkapumzike kwa wazazi wenu, lakini chunga sana msijiingize kwenye vitendo vya ajabu kama vile ushoga, ukahaba, uvutaji sigara, kunywa pombe na mambo mengine yanayoendana na hayo, maana itakuwa hasara kwa taifa, kwani vitendo hivyo vinaleta athari mbalimbali katika jamii kama vile nchi kushuka kiuchumi na kadhalika. Vile vile na wasihi wazazi waongeze juhudi na kuweka mkazo zaidi katika malezi bora kwa watoto wao na kumtanguliza Mwenyezi Mungu ili mwisho wa siku tuondoe kabisa haya majanga yanalolikabili taifa letu, hasa hasa janga la ushoga. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mniruhusu nikomee hapa, maana nina mkutano mwingine huko Geita. Nawatakia sherehe njema na mahafali mema. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Atman. Wahitimu, mnanisikiliza? Hiyo zawadi nitakayowapa, msiende kununulia bangi, mnunulie vifaa vya shule.
Tupige makofi mengi mengi, makofi mengi mengi tafadhali, makofi mazito. Ama kweli Atman ni kitovu cha burudani. Mpungeni mkono tafadhali, Mheshimiwa Rais anatoka sasa. Mwamba.
Tuwapige makofi, tuwapige makofi mengi mengi, tuwapige makofi mengi mengi, makofi mengi mengi tafadhali, makofi mazito kwao vijana hawa Hartmann, vijana hawa Hartmann.